Unahisi kwa nini iPhone inahusishwa sana na mtoto wa kike?
Mimi nachoamini watoto wa kike wanapenda vitu vizuri, kwa hiyo ukimpatia kitu kizuri mwenyewe anafurahia. Hiyo ni reason ya kwanza. Ya pili ni simu kali sana kwenye kupigia picha na nini, najua wanazitumia sana kwenye ma Snapchat na ma apps kibao yanayopatikana humo ndani, kwa hiyo ni muhimu sana kwao. Yaani naamini kwamba muonekano kwao una matter zaidi. Kingine nafikiri ni ina shoot video noma sana, so inawezekana ikawa ni reason inawafanya watu wa kike waipende sana.
Okay, umetisha sana, umedrip sana.
Ah, si ndo zangu, I was born to shine, you already know.
Yaani msichana wa siku hizi hafanyi kwa ajili ya mwanaume, anafanya kwa ajili ya mwanamke mwenzake amuone. Kwa hiyo ili mimi nikukomeshe wewe kwamba nina bahati na nyota, kwa hiyo inabidi niende nikatafute hiyo ilipo hiyo 15,000. Hasa kwenye kuitafuta kwa tafuta ubaya, unaenda kuitafutia wapi? Unaipataje pataje? Kwa sababu ulikuwa unafanya kwa ajili ya wanaume, hiyo ni miaka zamani. Sasa hivi msichana anafanya msichana mwenzake amuone ana bahati. Na bahati siku hizi hakuna, ila watu wanajiumiza.
Mtoto wa kike ni mtu ambaye anapenda vitu fulani luxury, au si vitu fulani ambavyo yeye anapenda kuwa, yani anapenda kuwa up to date hata sisi, lakini mwanamke ni nafasi nzuri zaidi kwake, unaelewa? That's why ndio unaona vitu kama hivi.
Na kwa nini kuna ile mentality kwamba mtoto wa kike hawezi kujinunulia simu mwenyewe? Yaani
Unajua siku zote sio kwa ubaya, lakini mwanamke siku zote ni mtu ambaye yeye yani hata vitabu vya dini umeelewa vimeandika kwamba mwanamke inabidi yani apewe yani ile apewe nafasi yani kama mwanamke, unaelewa? Awe spoiled na nini, hivyo ndio inavyotakiwa. Hatakiwi kupiga piga mamisha sana. Yani ndio ipogo hivyo siku zote.
Tumezoea kwenye jamii ya kwamba mwanamke ni mtu ambaye sio mchakarikaji toka miaka ya nyuma, tumezoeshwa hivyo ama tunaamini hivyo. Kwa unakuta iPhone ni simu ya gharama, lakini mtoto wa kike anaipata. So watu wengi waga wanajiuliza, yule dada hafanyi kazi, unajua kuna zile, yule dada hafanyi kazi lakini anaishi vizuri, anakula bata, anafanyeje? Haya yote hela anatoa wapi? So same same kwenye iPhone. iPhone inaonekana kama ni simu fulani ya luxury sana, na bei zake huwa ikitoka ni ghali sana. Kwa hivyo ili mdada aweze kuipata iPhone inabidi aende extra zaidi kuweza kupata hiyo simu compare, kwa sababu utakuta labda anafanya kazi analipwa 300,000. Mfano tu wewe ipo unatumia simu, gharama yake ni kubwa kuliko hata mshahara ambao unampata kwa mwezi. Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu lazima tujiulize huyu hela anatoa wapi. So nadhani mentality hiyo ipo kwa sababu mara nyingi tumezoea kuona wasichana wakiwa wanamiliki vitu vikubwa tofauti na uwezo wao. So ndio maana watu wengi wanasema kwamba mtoto wa kike ili apate iPhone lazima atumike sana ama atatumia jasho sana ili pate, mpaka anaipata kuna njia ambazo atazitumia ambazo si sawa. So personally nasema inaunganishwa hivyo kutokana na mtazamo ambao uko kwenye society.